Kazi huko Samburu sasa katika eneo la Wamba katika eneo la Samburu Mashariki wanaishi kwa wasiwasi baada ya polisi wa akiba katika eneo hilo kuvamia na wahalifu waliomjeruhi na kumpokonya bunduki yake. Wakazi hao sasa wanadai kuwa tangu kisa hicho ujangili umeongezeka katika eneo hilo, ndiposa sasa wanatoa wito kwa serikali kurejesha hali ya utulivu.
Ni katika mji mdogo wa Wamba, eneo bunge la Samburu Mashariki, shughuli za biashara zinaendelea kama kawaida licha ya hofu iliyotanda miongoni mwa wakazi hao wanaohofia usalama wa baada ya kisa ambapo polisi wa akiba alishambuliwa na majangili na kupokonywa bunduki yake. Nasia Kule Kango ambaye ni mkazi wa eneo hilo anaelezea jinsi polisi walivyoshambulia usiku nyumbani kwake.
Mimi nasikia kulia kama mtoto tu, kama mtoto yangu anakuja kufahamia mtoto yangu, kuua mtoto yangu kwa boma, kuja kumanyang'anya bunduki, wakapika mtoto yangu mbele ya watoto yake, mpaka mbele ya mama mzee ako ndani ya hiyo boma.
Pascal Supa pamoja na wakazi wengine sasa wanatoa wito kwa maafisa wa usalama katika eneo hilo kutekeleza msako ili kurejesha bunduki ambayo huenda inatumia kwenye visa vya ujangili ambavyo vimeongezeka baada ya shambulizi hilo.
Huwezi kubali hiyo mchezo vijana wanafanya. Sisi ndio tunazaa hao warani, na tunataka hiyo bunduki itolewe haraka sana. Hiyo bunduki ni ya serikali. Hiyo bunduki inaweza kutuletea shida.
Wamba, bila shaka ukisikia bunduki ati imeibiwa na iko mkononi wa wahalifu, hiyo ni hatari. Kwa hivyo sio kitu mzuri.
Wakazi hao pia wanataka uchunguzi wa kina ufanywe. Polisi katika kituo cha Wamba wamehakikishia wakazi hao kuwa watajukumika kurejesha hali ya kawaida katika eneo hilo. Branon Som nikiripotia Kurunzi Mashinani.